Nianze kwa kuwashukuru. Wakati huo na mimi nikiamini na nyinyi mtakuwa watulivu, kwa sababu minong'ono ikiwa mingi maana yake tutatumia nguvu kubwa tena kuambizana. Nitaka kusema kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa bega kwa bega na sisi katika kuhabarisha umma juu ya mambo mengi mema yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanahabari wote kuanzia magazeti, TV, online TV, mabloga mlioko na YouTube zenu, watu wa Twitter, Instagram, Facebook na maeneo mengine yote ya uhabarishaji. Kwa niaba ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tunawashukuru sana. Lakini la pili, nawashukuru sana kwa utulivu wenu na imani vikao vya huko nyuma vikiendelea, huku mbele tunashindwa kufanya kazi vizuri. Sambamba na hilo, tunaungana na Watanzania wote kuendelea kutoa pole kwa misiba tuliipata kama taifa kwa kipindi takriban cha mwezi mmoja uliopita. Tulipoteza waziri mkuu wetu mstaafu Mheshimiwa Ngoyai Edward Lowassa, lakini pia tukampoteza mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wiki iliyopita nyinyi wenyewe wa Tanzania wote ni mashahidi, tumempoteza mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu na rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tunaungana na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu katika kipindi ambacho tunaendelea cha maombolezo aliyotangaza siku 7, lakini pia tunaungana na familia na Watanzania wote kwa kumwomba Mungu azipumzishe roho za ndugu zetu mahala pema peponi na kuwapa familia uvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu cha majonzi. Nafahamu majonzi ya mzee wetu Ngoyai Edward Lowassa hayawezi kuwa yameisha, lakini pia kwa mzee wetu Mwakasuvi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora, na kwa wanatabora wote, lakini pia kwa mpendo wetu mzee wetu, tuombe Mungu azidi kuwapa subira familia, lakini pia kama taifa tuendelee kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu ili wakati na nyakati atakapotuita, basi na sisi tukawa hadithi njema kwa wale watakaokuwa wanatusimulia. Jambo la tatu, ningeomba sasa mtulie na imani tumeshakaa vizuri eti. Jambo la tatu, nimeona ni vyema tumetoka ziara, na ziara tulisitisha kutokana na msiba wa kiongozi wetu mstaafu, waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Na tulikuwa tumebakiza mikoa miwili, na kwa plani tuliyokuwa nayo tulitegemea kuwa tumekamilisha mikoa yote ya Tanzania bara kabla mwezi wa tatu kufika. Kwa sasa hapa tulipo tumetembea mikoa 23 na tumefanikiwa kukanyaga zaidi ya kilomita 11,000 katika ukanda wetu wa Tanzania bara na mikutano zaidi ya 247, sambamba na kero au na changamoto tulizokutana nazo sio chini ya changamoto 2000. Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara, na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia, na wajumbe wote wa kamati kuu wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23. Wakati tunaendelea kukamilisha, yako mambo ambayo tuliyaona na tukayatolea maelekezo. Yako yaliyotatuliwa papo kwa papo, yako tuliyoyaombea au tuliyoyatolea maelekezo yakawekewa utaratibu, na yako ambayo tumeyabeba ili tuone mifumo yetu namna gani inaweza kuboreshwa kwa mujibu wa ilani yetu, ule ukurasa wa 160 unapoongelea utawala bora, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki, kwa sababu yote tunayofanya yako ndani ya ilani ya chama chetu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata majibu ya changamoto zao. Kwa la kwanza tulilolibaini ni kwamba kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tunao wajibu wa kuweka mkazo kwa kuisimamia na kuielekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi. Huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma, Tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. Rai yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Lakini sambamba na hilo, tumemwambia Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya Wizara ya Ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua. Kama mtu amepewa hati juu ya hati, waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumwonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya 3 imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi wakati wanaunganisha tano SP, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na kutokomeza kila aina ya dhuluma na unyanyasaji kati ya mtu na mtu au taasisi na mtu au taasisi na taasisi. Na wazee wakaweka malengo mapana zaidi ya kuungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba haki inakuwa ndio msingi wa utawala. Kwa katika ile eneo ambalo si kwenye ziara yetu tumepita, tumeona ya kwamba waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro nao wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae isizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mikutano yetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika Wizara ya Ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu wanavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anayotaka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, Sheria yetu ya ardhi imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi. Kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sambamba na hilo, kati ya taasisi za hifadhi zilizoko chini ya wizara yetu ya Maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya Local Government wanaohusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia na kuweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zanguni, nimesema hili eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu. Na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Nikuta kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale ikapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe, amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alivyowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7. Wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi. Idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo. Na sisi mngepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2020-25, mwende kwenye ukurasa wa 160. 160 kuanzia 161, ile sura ya 6, utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu, kwa sababu wakati mwingine wanasema huyu Makonda anafanya kwa mambo ya nani, mbona anafanya kila kitu? Tujisomee tu kitabu hiki, kwa sababu huu ndio mkataba tulioingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, na sisi mlipotupa ridhaa tukaunda serikali. Kwa hiyo Mengi tunayoyafanya yamejikita hapa. Mtaona mpaka miundo ya mahakama na ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha inaboresha na kubadilisha, kuuisha, kutengeneza sheria ili kuhakikisha kuna utawala bora, utawala wa sheria sambamba na kutatua kero za wananchi. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulilonalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulilonalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi. Kusikiliza sio tatizo. Tatizo tulilonalo ni kutokutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata. Kwa maelekezo ya chama, kila aliye na nafasi, kila aliye na nafasi ana wajibu wa kutatua changamoto aliyopelekewa na mwananchi, na afahamu ile ofisi sio yake, ni ya umma. Kutokutatua changamoto za wananchi ni kuendelea kulimbikiza matatizo na kuwafanya wananchi wachukie serikali yao au chama chao, wakati wewe ni mwakilishi katika nafasi hiyo. Na ndio maana siku zote nasema, fikiria kwenye hiyo ofisi Daktari Samia angekuwekea kamera kukuangalia muda unaokaa ofisini, namna unavyowasikiliza wananchi, mambo unayoyatatua katika hilo eneo. Na ndio maana tumemwandikia waziri wetu wa nyumba na makazi ya kwamba ifike hatua hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi ndio afisa ardhi ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile. Na ukimkuta anakimbizana na faili, ni ile faili ambalo ameahidiwa commission kwamba ukifanya ile jambo likitoka hii document, nikipata tu hati yangu na percent yako. Hatutaki kwa sababu tunawafahamu. Tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tumeletewa na watu tunaowajua au na watu tunaowaheshimu na kuwaogopa au na wakubwa zetu, bali tutatue changamoto za wananchi kwa sababu wana haki ndani ya taifa lao kupata huduma ndani ya serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumebaini pia kuna swala la ukatili, ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama na unyanyasaji katika maeneo kadha wa kadha. Nalo hilo tunawekea utaratibu ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini kwa kifupi, ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, jambo ambalo nataka niwashukuru wananchi wote wa mikoa 23 tulikopita, kuanzia Kagera uende na ukanda wote mpaka Mara, uje kote Pwani, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga ile, Arusha, kote kwenda mpaka Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Kigoma yenyewe, Rukwa, Katavi, Songwe, uje mpaka Mbeya, kote tukopita, Iringa, Njombe, Ruvuma, huko kote huko tunawashukuru sana wananchi, kwanza kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu, na hakuna namna yoyote ile unaweza kaelezea zaidi ya upendo na imani mlionayo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na matumaini yenu kwa chama chenu ya kwamba mkienda Chama cha Mapinduzi mkapeleka jambo lenu mtapata majibu. Lakini la pili, nawashukuru sana wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote tuliyopita, tukianza na Dar es Salaam yetu hapa tulipoanzia kwa mzee wetu Kimbisa pale, ukienda kote kwa Mheshimiwa Martha Mlata pale Singida, kote hata kwa marehemu mzee wetu pale Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, kwa kweli Mwanza yenyewe tunawashukuru sana. Geita, Kagera, Kigoma yenyewe, Mbeya huko, Rukwa, Katavi, kwa kila mzee Odo kule Ruvuma. Ninawashukuru sana wenye viti wa mikoa, tunawashukuru sana waneki wa mikoa yote, kamati zote za siasa. Sambamba na hilo, wanachama na viongozi wa jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kuifanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi astahili kupewa hata kingine. Lakini pia niwape pole ndugu zangu tuliopata nao ajali katika mkoa wa Mtwara, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitunusuru na ile ajali, na watu wote walioenda hospitali kwa taarifa nilizonazo wametoka na wanaendelea vizuri. Kwa kwetu pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametusafirisha katika mikoa yote hiyo kilomita 11,000. Haikuwa jambo la rahisi, lakini katulinda kwenye afya, kwenye maombi yaliyofanywa na viongozi na watumishi wa Mungu na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Lakini pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, nimeamua kutumia hadhara hii kuwashukuru pia viongozi wa dini. Sisi wote hapa tunaamini katika Mungu, lakini Makonda naye anaamini zaidi katika mkono wa Mungu. Kwa pasipokuwa na Mungu tusingeweza kuyafanya. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru na watumishi wake kwa kuendelea kutukumbuka kwenye maombi. Wako waliofunga, wako walioomba usiku na mchana, na wako waliosafiri na sisi katika maombi na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi tuliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi kupitia chama chao. Kwa sababu nimeamua kutoa shukrani, sitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru au nisipowashukuru viongozi wa kimila, wazee. Nyinyi mashahidi, tumekula uchifu kweli kweli. Rafiki yangu mmoja, kiongozi mmoja akanipigia simu sasa wewe kila mahala unaenda unapewa uchifu, hayo mambo si yatagongana? Nikamwambia hawezi kugongana kwa sababu aliyetoa kibali ni Mungu. Kwa wazee na machifu wote kote tulikopita, tunawashukuru sana kwa upendo wenu Ikiwa ni baraka zenu na kwa tamaduni zetu na mila zetu, mlitupa heshima kubwa.